Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka kipande cha Afrika, lakini pia worldwide, nikimaanisha dunia nzima. So unachotakiwa ukifanya wewe bwana ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa haamini. Unajua, ugomvi kati ya baby mamas wa DiamondPlatnumz hadi leo haujawahi kutokeaga suluhisho, lakini tu baada ya TanashaDonna Oketch kuingia katika maisha ya DiamondPlatnumz, tumeona kama vile bifu za baby mamas wa DiamondPlatnumz ni kama vile zina separate au zinaondoka kabisa. Kwa sababu tunaona TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiunganisha baby mamas wa DiamondPlatnumz, na kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mtu ameonekana kuvutiwa nacho kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana sasa hivi na Hamisa Mobetto. So ukaribu wao huo hapo umewafanya mpaka sasa kuna ngoma kali sana ambayo inakuja kati ya Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch, kwa sababu usijisaulishe kabisa na kudeals kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamitindo peke yake, bali tu usisahau kwamba Hamisa Mobetto ana bonge la ngoma kama vile Sensema, kama vile ile ambayo alimba ngoma fulani kali sana Madam Hero, na nyingine kibao. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri pia, na ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipenda ama amekuwa akipendwa sana kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So TanashaDonna Oketch, she's one of the best female artist ambaye amekuwa akipendwa sana, lakini pia Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya msanii ambaye ana kipaji kikubwa, ana sauti nzuri kusema za ukweli. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. TanashaDonna Oketch kuna watu wengi mbona ambao wao ni wasanii wa muda wote, lakini amekuwa akiwapita. Sema Hamisa Mobetto ni kama vile hapendagi tu kuimbaga zile nyimbo labda za kuamsha sana, lakini tulimuona kama Sensema aliweza kufanya vizuri sana. So kama Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch wataweza kufanya kazi, itakuwa ni bonge moja la ngoma sana, na kila mmoja lazima ata appreciate. Na so bwana, kila shabiki wa Hamisa Mobetto lakini pia kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiria kitu ambacho kinakuja ama kitu ambacho kita happen kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, kwa sababu ngoma inaonekana inayokuja ni kama vile ni hit song, lakini pia kila mtu anaamini kabisa uwezo wa TanashaDonna Oketch, lakini pia uwezo wa Hamisa Mobetto sio mdogo wala sio wa kudharaulika. Kwa hiyo kitu chochote kile kingeweza kutokea vizuri sana na ngoma ingeweza kufanyika vizuri sana. So kila mmoja amekuwa akisubiri na kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiri ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Kusema za ukweli, itakuwa ni kitu kikubwa sana na itakuwa ni fundisho sana kwa big mamas wengine wa DiamondPlatnumz ambao hawataki kupatana. So bwana, DiamondPlatnumz ana kila haki ya kusisitiza kwamba hana tatizo na TanashaDonna Oketch, kwa sababu hata kama angekuwa na tatizo na TanashaDonna Oketch, lakini tunaona ni jinsi gani ambavyo the way TanashaDonna Oketch yupo. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wapo cool sana na wametulia sana. Yani ukimchokoza TanashaDonna Oketch au ukiwa na tofauti na TanashaDonna Oketch unaonekana kabisa yani kama vile wewe ndio mwenye tatizo. So DiamondPlatnumz na ndio maana akaamua kuclear kabisa kwamba yeye hana tatizo kabisa na TanashaDonna Oketch, bali Watu tu ndo ambao wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na TanashaDonna Oketch. But TanashaDonna Oketch anaonekana ni kama vile hana problem, hana tatizo na mtu yoyote ule. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana na kila mtu amekuwa akikipenda sana kwa Diamond Platnumz kufunguka kwamba hana tatizo na TanashaDonna Oketch. Unajua pia mtazamaji wangu, ukubwa ni dawa. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni dawa kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akiwa upande wa TanashaDonna Oketch, na hii yote ni kwa sababu watu wengi wakisema kwamba kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kumfanyia, kwao ni kama vile wanarudisha moyo wao na kuona kabisa kitu ambacho wamekifanya sicho, na ndio maana sasa hivi wamekuwa wakijipendekeza sana kwa TanashaDonna Oketch. Lakini yule ni mama, unaweza kusema hajipendekezi, lakini unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya mama ambao wanajielewa na wanazingatia kila uzawa wa mtu mwingine, kwa sababu anawaza, je, kama ingekuwa Esma ndo amefanyiwa vile kwa upande mwingine, yeye angejisikiaje? Kwa hiyo akaamua naye kubeba ule uhusika wa mama TanashaDonna Oketch kuwa kwake, na ndio maana tunaona sasa hivi kama vile mama Diamond Platnumz amekuwa akimpa moyo sana TanashaDonna Oketch na akimpenda sana TanashaDonna Oketch. Kutokana na mapenzi ambayo wameweza kupitia TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, Tanasha ni lazima tu aendelee kumkubali Diamond Platnumz. Lazima kuna vitu tu atakuwa anakumbuka, kuna vitu ambavyo atakuwa amepitia naye. Kwa hiyo ni ngumu sana eti from nowhere tu ukakuta TanashaDonna Oketch yeye hamkubali moja kwa moja, lakini tabia zile za Diamond Platnumz ndizo ambazo zinamfanya mpaka baby mamas wengi wake wamekuwa wakimhate sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na vitabia fulani hivi ambavyo kusema za ukweli ni vigumu sana, yani ni ngumu sana unajua kumuelewa kwa haraka ikiwa wewe uko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa mdada yoyote asingekubali, kwa sababu wadada wanapenda penzi sana la peke yao, lakini hawapendani pia penzi la kushare. Lakini pia familia ya Diamond Platnumz inaweza kuona kama vile sometimes pia ni tatizo kubwa sana. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha. Lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.